Nilikwambia kabisa kwamba leo tutakuwa zangu huku Kuveta Music kukutana na Dully Kibodi, na ilivyo bahati ama kwa iliyoje tumekutana pia na akiwepo yeye pamoja na wasanii ambao wapo kwenye miongoni mwa yeye saiko yake kufanya kazi kwenye mzunguko wake kufanya kazi. Kwanza tumtazame tumzungumze naye, inakuwaje mkali wangu?
Ah, fresh ndugu yangu.
Kama kawaida eh?
Kama kawaida.
Sawa, kuna Watanzania wanaweza kawa hawakujui, kuna wengine kina sisi hapa pia miongoni mwao sikujui na kujua kidogo tu ya na pia nimefurahi pia kukukuta upo na Malavu kwa sababu ndiye mtu ambaye alinisababisha nikakujua kwa mara ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Watanzania ambao hatupo mitandaoni sisi tukufahamu kama ndo Dully Kibodi sasa.
Kwa jina naitwa Dully Kibodi na hilo jina langu ndo nalotumia katika shughuli zangu ambazo zimefanya hadi wewe mwenyewe unijue. Na hata kwenye masuala ya kimtandao, website nyingi sana natumia kwa hilo hilo Dully Kibodi Plain. Ukienda Instagram unaandika Dully Kibodi Plain itakuja, TikTok Dully Kibodi Plain, Facebook Dully Kibodi Plain, napatikana huko.
Mimi nataka uniambie kidogo sana, wakati unauanza muziki, ulianza muziki wa singeli moja kwa moja au kuna muziki ulianza nao, na kipi kilikufanya wewe kuwa mtayarishaji wa muziki ama mtengenezaji wa muziki?
I say bwana, mimi kwenye mziki maisha yangu, yani mimi mziki nimeanza kuupenda muda mrefu sana. Yani mimi nimeanza kuupenda mziki kabla sijaanza kufanya. Yani nilikuwa same time, kuna vile zamani kipindi kile kulikuwa kuna masuala ya matamasha ya sijui nini. Same time linaweza likawa tamasha hata liwepo wapi yani. Yani mimi sikosi, lazima niende.
Mtu wa kufuata dundo, lazima ukafuata dundo.
Yani lazima niende, siwezi kuliacha tamasha. Na kweli nikifika pale basi waga naenda pale, sio kwamba naenda labda kucheza au vipi. Nakaa nasikiliza mziki, naangalia nani anafanya vizuri. Umeona bwana? Na nikifika kwa mtu ambaye anaweza kama amepanda pale labda jukwaani ana perform kapewa nafasi, kwa hiyo labda anayeimba tofauti au nje ya key, basi unakuta same time inanikutaga hatari ya najisikia vibaya, yani unakuta nasisimka, kwa nini anatoka kwenye key wakati mziki ulikuwa 1 2 3. Kwa hiyo toka nyuma yani nilikuwa na spirit ile, yani kwamba huu mziki naupenda, na nikaanza kufuatilia muda mrefu sana.
Kulia kwangu yuko Don Breezy, ni vijana ambao wanalelewa vizuri sana na TBC2 na imekuwa bahati kuwakuta hapa, lakini pia kushoto huku yupo Malavu vile vile, yupo Badizo. Hawa watu walikuja Tujez Night siku moja, leo nimekutana hapa siku moja. Mge kwanza Malavu kani, mge kipaza. Malavu hapa usiulize swali, mnataka uimbe kwanza, afu tuende mapumziko.
Ndio.
Tukirudi narudi na Badizo, tutakuja na Doni.
Sawa. O jamani, mimi nalambishwa asali kwenye mzinga wa nyuki, yani tamu hatari. We kama mapenzi safari, tutoke twende mbali, basi tuianze safari. Hivi sijui unanisikia ninayokwambia, chochote utachotaka nitakupatia. Nimekulizia wangu maidia, achana na madanga we basi tulia.
Sawa, hii hapa ni Mchape ambayo unaitazama kupitia kijiwe namba ya TBC2 kijanja zaidi. Mimi naitwa Slizit Maker, wengi wananiita Tandu, jukuu la Kinjikitile, mpwa la Mazengo, chotara la Kigogo na Kimatumbi. Niko hapa na ndugu zangu kijiweni kwetu. Hapo hapo ulipokuwa hapo Malavu, mimi nataka uanze kuchapa swali kwa producer wako ambaye unafanya naye kazi mara zote. Tunduma Tunduru kule wa jambo kule.
Tunduru hawajambo.
Tunduru eh?
Yeah.
Tunduru wa jambo. Umeshaanza kupata hata comment za kutoka watu wa nyumbani kusema bwana kijana tunaona unachokifanya na nini?
Yeah, comment napata.
Comment unapata zinasemaje kwanza kabla hatujaendelea?
Yeah. Comment ninazopata ni kwamba kwanza wenyewe wameona mabadiliko na wanaona mziki mzuri kwa sababu naiwakilisha vyema nyumbani, kwa hiyo lazima wa appreciate na lazima wa comment kwa mwanangu, endelea kupambana, endelea kukaza.
Usituambie wewe ndio pekee kutoka kwenu Tunduru unafanya muziki hasa wa singeli.
Kwetu hamna mtu ambaye amewahi kutoka kimziki.
Ukitoa kifamilia na kiukoo, Tunduru yote kwa ujumla, nani anafanya muziki kule wa singeli ya sasa?
Kwetu Singeli wapo ila bado wadogo, yani ile kujitoa ni bado.
Bado wadogo. Kwa sasa hivi wanakuangalia wewe ili utishe, wape njia, sio?
Mtu anaangalia mimi tishi. Yeah.
Baridi.
Wewe utaimba ila mchape kwanza swali hapa.
Haina noma. Nimchape swali. Dully mara kwanza mimi nakutana naye, sijui tuseme alinikataa, sijui tuseme yani ilikuwaje, lakini kuna vitu fulani aliniambia, nataka nijue alimaanisha nini.
Kitu gani alikwambia kabla hatujaacha kwenye
Yaani mimi muda nafika kwake, mimi mwenyewe nilivyokuwa natoka kwetu, nikajua mimi tayari shakuwa.
Ushakuwa.
Ila nilivyofika kwake akaniambia we bado. Nataka nijue kwa nini aliniambia vile.
Sawa.
Wakati mimi nilikuwa najiona mimi tayari najua mziki. Umeona, na vitu vyote vya mziki mimi navijua, kupita kila njia mimi napita fresh, na kule kwetu mimi nasifiwa, wewe unakimbiza unafanya vizuri, unajua zile. Lakini nikakuja kwake ile namsikilizisha, ananisikiliza. Pita hivi, ananisikiliza, ananiambia bado mimi nataka nijue kwa nini.
Badizo namfahamu au anakuja kwangu, ye kama alivyozungumza kwamba ametoka huko anakuja kwangu kwamba ameona tayari kwamba yeye ni mwanamuziki na anafanya muziki kweli.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa upande wangu mimi nikaona huyu kumsaidia kuna namna lazima aboreshwe au aambiwe. Sasa anaambiwa vipi? Sababu kuna msanii unajua kama sema producer, kuna namna ujumbe inabidi ufikishe kwa msanii. Yaani sio unafikisha vile bwana we bwana hujui kuimba bwana ongeza ongeza juhudi vile.
Ongeza juhudi hiyo.
Hata ile unamkata. Unajua wasanii wengi sana kuvumilia vile vitu hawaviwezi. Ni wachache sana mwingine ambaye anaweza akaambiwa hivyo akaflash na akaendelea kupambana.
Hawawezi.
Huyu nilimjibu kimziki. Nilimjibu vipi sasa kimziki?
Nyanyua kidogo kipaza iko.
Badizo alikuwa anasema yeye ni mwanamuziki ambaye ni tayari, wakati kwenye nitolee mfano kwenye mtandao wa kijamii ambao sasa hivi unasaidia sana kwa wasanii wengi sana wa Singeli, TikTok.
TikTok.
Ehe. Ukimwangalia Badizo kwenye TikTok yake namba ni chache, content zake ni za kawaida. Sijui unanielewa. Alafu pia kikubwa ambacho kinawasumbua wasanii ambao wachanga ambao wanatakiwa kufika juu ni kama kile nilichokugusia kwa Marafukani kwamba anatakiwa ajielewe, mimi ni nani, mimi natakiwa niimbe wapi. Sio leo hii unaimba kama Elisha, kesho unaimba kama Somali, kesho kutwa unaimba kama Meja. Hauwezi kuwa na fans. Yaani ukiangalia muziki wa sasa hivi wote waliokuwa na fans wanaimba kipeke yao. Yaani hata leo hii mtu atatokea ataimba kama D-Voice hawezi kuwa na fans.
Au alikuja na collab yake ile ya Msomali, yeye kufanyika hapa ile.
Ilifanyika hapa, ilifanyika hapa, ilifanyika hapa.
Baada ya kumtengeneza sasa.
Ile baada ya kumtengeneza nikampambania, nikamwambia usijali, mimi nitaongea na Msomali japo ni changamoto. Umeona bwana, ila mimi nitapambana, nitaweka kifua changu, tutapata saundi nzuri. Kweli Mungu amejalia, dogo amepambana, ameimba, nikamtafuta Msomali bwana, 1 2 3 bwana, tu usije yani bwana, hii ni bebe 1 2 3 mdogo wangu hivi na hivi hivi na hivi. Kweli Mungu akajalia, Msomali akafanya, nyimbo ikakamilika, nikampa apush. Pia vile vile sitotaka kumwacha na muongezea na kitu. Unajua ili tufike tuwe juu, lazima tujue sisi wenyewe kujimaintain, kujipambania, kujipushi, kumsumbua mtu.
Kujipambania.
Unajua huwezi kutaka kuwa star au maarufu ukiwa na nyimbo mbili au tatu. Lazima uwe na audio nyingi, lazima uwe unapambana, lazima uwe unapush. Sasa kuna baadhi ya vitu pia nilivyomwambia, nilivyomuongezea, na kuna baadhi ya mifano nilimfanyia, kuna matukio nilimwekea ikea yakamgusa, yakamfanya kweli. Yaani naweza nikamwambia leo hii hapa nimekupa changamoto moja, kama nimekususa hivi, lakini mimi ndo nikawa mtu wa kwanza kukufuatilia wewe.
Mimi nataka nimuulize, kuna wasanii hapo kwenye tasnia ya muziki, yani ni mtu tu lakini anapenda kuimba, wanakujaga, yani mtu hayupo hafati tuni, yani hafati chochote biti, anaenda vipi kufanya nao kazi wale watu?
Kama mimi mfano, kama mimi hata toni sijui.
Unajua mtu mpaka anatoka anaacha kazi zake zote za msingi, anakwambia nakufuata mimi bwana, nataka niimbe. Nisiimbe kama Doni au nisiimbe kama Msome, lakini niimbe nipate audio fulani hivi ambayo nitasikiliza na mimi nitaenda hata sehemu nitaonekana mimi nimeimba.
Niimbe.
Unajua vile. Sasa kuna namna, unajua hata kama mtu labda anataka hivyo kuimba alafu hawezi kuimba au hajui kuimba, hawezi kumkata, hawezi kumwambia hivyo. Inakuwa sio kitu kizuri. Alafu yeye lengo lake aimbe, ajisikie. Sasa huaga natumia akili nyingi sana au nguvu mbadala mwingi sana. Japo au wanakujaga wanaongea vitu da baadaye sasa da bora hata wewe ndugu yangu bwana uko tofauti sana, lakini ukienda kwa mtu fulani kuna 1 2 3 4 5, yani uwezi, yani mtu anakwambia kabisa titi for tati.
Unajua? Mwambia sawa, haina shida. Lakini ipo hivi kwamba inabidi uelewe kwamba yule anayekuja anahitaji nini, na mtu huyo anayekuja anatoa gharama yake, anatakiwa arekodi, ajisikie. Sasa ndo kuna njia unaweza bana sawa, usiwe na uharaka. Unataka kuimba lakini usiwe na uharaka. Lazima uwe mvumilivu, uwe mtulivu. Umeona bwana, leo umekuja tu arrange tupate biti, ujue kupita kwenye biti. Ukishajua kupita kwenye biti uandike, au kama utashindwa kuandika nikutafutie mtu kijana ambaye atakuandikia mwimbo mzuri, utaimba wewe mwenyewe vizuri, utapata audio yako ambayo imekamilika iko vizuri.
Hiyo hiyo kwa majina yote naitwa Twende Macho Official DJ wa Don Breezy. Unanipata mitandao yote ya kijamii, Instagram naenda kama Official DJ Macho, TikTok naenda kama Twende Macho na Facebook naenda kama Twende Macho.
Hiyo mimi nikuchape kwanza wewe kwanza. Hiyo Twende Macho ilikuwa sababu nakumbuka mara ya mwisho tunakutana nyumbani pale kwa bi mkubwa pale tunapiga interview, ulikuwa huna hata sign. Hiyo Twende Macho ilipatikana wapi hiyo ndugu yangu?
Kaka yangu.
Yeah.
Hilo ni Hiyo ni kati mojawapo ya vibe tu la msanii wangu.
Nyanyua kipaza iko.
Tulivyokuwa siku hiyo yenyewe, tulivyokuwa kwenye show yetu, tulikuwa tunapiga mwenyewe akawa na vibe la kutaka sasa kunipa sign. Maana mwenyewe ananiambia ni lazima nitakupa sign ambayo itakaa na ikapatikana. Ikatokea nyumbani pale pale TBC.
Tujez night ile.
Tujez night kama nakumbuka. Jengo hiyo ndo Mungu kajalia tangu interview ile ndo kila mtu akajua kama huyu akisikia Twende anajua kinachofuata nini.
Noma sana. Ndo Macho mwenyewe.
Ujue yani Dully anapofanya muziki wake, yani anapofanya muziki wake, yani kabisa unajua huyu ni Dully, muziki wake haufanani na mtu mwingine yoyote yule. Yani akipiga tu muziki unajua biti hapa kapiga Dully. Shona? Kwa nataka niwe najua yani ana arrange vipi, yani mpaka vile vitu vinakuwa vyote, yani najulikana huyu ni Dully peke yake.
Swali alilouliza Marafkani, unajua naweza nikaanzia nyuma kidogo kama vile nilivyokuambia. Muziki mimi nimefuatilia muda mrefu. Na kabla sijapata title ya kuwa Dully Kibodi, nishapata sana shida kwenye masuala ya muziki. Kama nilipopata wa mdogo wangu shida. Kwamba unaweza ukawa una kitu unatamani kiongezeke, unampata nani ili kiongezeke? Unamfuata mtu anakukimbia. Si unajua? Anakukimbia, unaona kabisa anakukimbia, basi tutakutana hivi na hivi. Sasa ile inaenda mara moja, mara mbili, mara tatu inakata. Alafu unajiuliza kwani mimi siwezi mwenyewe? Ngoja nijiongeze. Ndio unajiongeza. Kwamba ukitaka kufanya sound au mimi nikitaka nifanye sound, kwanza nachukua vitu vya msingi
ambavyo,
kwa maana mziki wa singeli sasa hivi umebadilika. Mziki wa singeli sasa hivi ni mziki, na ndo mziki ambao unatambulisha Tanzania, na ndo unatoka hapa, yani hakuna sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta vitu vingi sana, mimi natumia akili nyingi sana kuboresha, kuutoa vile kizamani, kuufanya kisasa. Na ndio maana ukinichunguza mimi kama anavyosema bwana mdogo, unapata saundi yangu, lakini kuna watu ukichunguza wanapata saundi ambazo zinafanana. Zinafanana vipi sasa? Bado
kama kina nani sound zao zinafanana?
Sasa hapo kumtaja mtu inakuwa kidogo ni shughuli.
Basi utaniambia muziki gani alofanya, utaniambia wawili wao kati yao wawili.
Wewe mwenyewe utajua, Slizi unaelewa. Umeona bwana?
Subiri basi kwanza.
Wewe mwenyewe
Wewe utaniambia ili hatutalimaliza ili.
Au unaowataka wewe mimi niwataje ni ndugu zangu. Kwa hiyo sasa mimi
Mimi nitajua tu muziki uliofanyika, mimi nitajua mwenyewe. Mimi ndo nitawaambia Watanzania wenzangu.
Ngoja nimalize jibu langu.
Sawa.
Nani? Yaani kwamba unakuta same time unakaa hii sound hii, kama tutolee mfano sound niliyoipiga kwenye nyimbo ya ule msanii wetu wenyewe anamuita Rastiboni yule Dogo Pattern, ile Sikupendi, ile Sikupendi ile.
Sikupendi.
Ile sound ukiisikiliza vizuri, ile sio sound ya singeli, ile ni sound ya Bongo Flava. Lakini mimi hapa nimetengeneza maudhui,
Tembea na mic yangu hiyo.
Nimeutoa kule, nimeuleta huku. Hebu kwanza nichukue hiki kitu hiki cha Bongo Flava nikiete huko kwenye singeli, tuone tutapata nini. Na ndio maana hata yule mtoto siku hiyo alivyosikiliza yule anko, alivyosikiliza ile sound tu, aliniambia Dully bwana, fanya unavyofanya, hii sound mimi naitaka. Fanya unavyo.
Haukuwa umeigawa kwanza.
Yaani hiyo sound kuna mtu alikuwa tayari nimeshampa. Akashaanza kuimbia, sema ni brother, tukaamua kuappreciate bwana, mdogo wangu acha afanye.
Ambaye ni nani alikuwa?
Alifanya ni brother yetu Steve Mouse. Alikuwa amefanya, kuna nyimbo moja inaitwa Moyo, alikuwa amefanya, na hiyo Moyo Ilikuwa alinidokezea tu juu juu kwamba alikuwa anatamani kufanya au ilikuwa imepangwa kwamba atafanya na yeye pattern. Lakini sasa alivyokuwa na sound ile pattern akaona kwa nini nisipate na kitu changu kwa sababu kinakaa. Umeona bwana, ndo akatoka akaenda akafanya kwa nani, kaondoka sana, akaenda akatengeneza sound then akaenda akamalizia ndugu yangu. Kwa hiyo sasa kwenye swala la kupata sound yangu ni vitu vya msingi ambavyo mimi naviangalia kujiupdate. Unajua maproducer wengi sana tunashindwa kujiupdate. Muziki sasa hivi unabadilika, inabidi tubadilike. Kama muziki wa sasa hivi uliofika huu ambao unafanywa, alifanya akafanya Mario huu nini Sasampa si nini, umeona?
Sasampa.
Huu muziki sio muziki wetu.
Wewe hapa mimi nakuwa namjua anaitwa Duliega. Shona eh? Sasa nashangaa tu ghafla imekujaje kujaje, yani Dully Kibodi, si unajua?
Huo mpira huo mpira.
Yaani mpaka DJ akaitwa Duliega. Unajua hiyo Dully Kibodi imekujaje kujaje yani.
Kuna mtu aliniambia, alinishauri. Kipindi kweli anavyosema sio Duliega tu peke yake.
Ushijitafuta sana huko.
Mimi nilikuwa natumia title Dully Kibodi cha Moto. Si unanielewa?
Hiyo ishaisikia nyuma sana.
Achana na hiyo, kuna achana na huyo kibodi cha moto, huyo mwingine na mimi tofauti.
Wewe kibodi cha moto. Huyo mwingine barazi tu.
Si unanielewa?
Ndio.
Nikaja ikawa inacheza kwenye Duliega, lakini Dully Kibodi imetokana na nini? Kuna mtu tu aliniambia, "Anko, kwa nini usiitwe Dully Kibodi? Kwa sababu kibodi naona unakiumiza."
Vile sometimes naonekana mnyonge na upo bize, ukipata time njoo mutonge tuamalize. Vile nakupigia simu alafu upokei, upo bize. Ukipata time upokea tonge tuyamalize. Upendo wako kwangu ulikuwa nuru uloangaza maisha yangu, mfungwa nko huru. Sasa mbona giza giza, sikuoni machununi, wamekuteka umeondoka, uko mbali na mimi, una huruma, umeondoka umeondoka, umeniacha mimi nateseka.
Tunaona Dully watu wanakuja kufanya kazi kwake, wanapiga mabiti. Kwa mfano msanii anapiga, DJ wake anapiga biti au producer wake anampiga biti, bwana nataka nibadilishe sound niende nikarekodi kwa Dully Kibodi. Kija kwa Dully Kibodi kurekodi, Dully Kibodi anakuwa ana moyo mmoja. Unajua katika producer mtu kuweka jingo yako ile ni kitu cha umuhimu sana mwanzoni. Dully Kibodi tunaona kazi zake zote aliyofanya na watu ambao mabiti hajapiga yeye, kaja kurekodi zile saini za watu zile ambazo hata hawajahusika yani kuja studio nini, lakini wamepiga biti, anaanza kuwawekea mwanzoni kabisa kabla yeye hajakaa.
Saini nakaa mwishoni. Anawekea.
Ila imemchukua vipi? Kuna nyimbo kafanya yes, saini yake iliwekwa mwishoni, mwisho kabisa, hata hamna Mtanzania anaofika nyimbo kusikiza mwisho, asilimia nyingi sana.
Kama ya nyumba ndogo na Diblo, kama ya nyumba ndogo na Diblo. Sawa.
Kwa hiyo yeye jingo yake ilikuwa mwishoni, afu nyimbo imeenda.
Hiyo nazungumzia sikupendi hiyo.
Sikupendi. Ilimkata vipi kwenye mziki wake? Yaani alijifikiriaje kwa mziki wake? Alichukuliaje kwa mfano? Nataka nijue hivyo.
Haya. Sasa ukitoka hapo sasa utawakanda na wewe maswali.
Hamna shida. Unajua Slizi, kwenye maisha, sio kwenye mziki tu, kwenye maisha inabidi tujifunze upendo. Umeona bana, inabidi tujifunze upendo, tujifunze kuwa wa kweli, usafi. Unajua we unaweza ukawa una roho hii, mwenzio ana roho hii. Sijui wenzangu wanafikiria nini, lakini kwamba mimi napenda wote tuwe wasawa. Kama ipo ipo tu, yaani hata utafanyaje.
Ipo.
Mimi ile nyimbo nilisikia kwa sababu nimesikiliza, ni ngoja nisikilize imetokaje, sound imekuaje, mwenzangu kaboresha vipi, kaongeza nini, nimesikiliza mwanzoni. Sasa niliposikiza mwanzoni tu nilivyokosa kujisikia nikaona labda sipo, hamna shida, ngoja mimi nisikilize sound mpaka mwisho. Umeona bana, nasikiliza sound mpaka mwisho, najikuta mimi nipo mwishoni. Sikujaji sana, siwezi jua, labda yeye mwenyewe au kwenye kuarrange wao walisema huku ndo itakuwa sahihi sana Dully akikaa. Umeona bwana.
Mimi vile vitu sifikiriage. Ila kwa upande wangu ambao mimi nasema ni sio DJ tu eti kaja kama hivyo twende macho kapiga biti hapo nikachukua jingo yake kaka mwanzoni. Mimi tu mtu msanii anaweza akaja ana DJ wake namjua. Kaja nimempigia mimi biti nimemaliza mimi kila kitu. Nitachukua jingo nitaweka mwanzoni. Yaani mimi na niweke jingo hata kati au mwisho jingo yangu, ila yeye nimweke mwanzoni.
Ukikutana na mtu ambaye amewekewa jingo yake mwisho alafu analalamika, wewe unaweza kumwambia nini?
Mimi naweza nikamwambia kitu cha muhimu sana. Aongeze juhudi kama ipo ipo tu.
Au vipi?
Yaani aongeze juhudi, yani sija kakaa kafikiria eti mimi jingo yangu nimewekwa mwisho. Unaweza kutomewekwa jingo mwisho ndio ukasikika sana. Yaani unaweza ukawekwa jingo mwisho lakini wewe ndio ukasikika sana au Mungu ndo akakuonyesha kitu.
Kisa nilimwambia siwezi kuishi bila yeye, akataka sifa kaniacha mwenyewe, alijua mimi siwezi ishi bila yeye, ndo akaondoka mwenyewe. Hoya kimwili ndocho kinaanza kuja, acho kikuni DM kila muda, kule si alifata pesa, washamtumia na wauni washasepa. Madada wa mjini bwana we kweli balaa, wakipata bandora buku mtandaoni kara, mala tume video we TikTok, kupika wapiki kutwa kujisnap. Malaika wangu wa heri, sawabu zangu mimi upe, siku moja moja tutoke, upepo wa bahari tupepe, mbala mwezi njia yetu itumurikie, wasopenda kuliona penzi letu washindwe. Umetoka ubavuni mwangu, mi lazima nikutunze baby, wewe ndo utamu wangu.
Changamoto ni nini? Yaani changamoto ni nini kutoka sasa pale katika ngazi ya mwisho kuja kuwa Malavkani awe na fansi wake
kama ambavyo Badizo, kama ambavyo
Doni Breeze.
Ujue katika mziki, ujue mziki una mambo mengi, afu one time unajikuta mtu unapagawa. Unaona? Kuna kipindi mimi nilikuwa nakuja sana, sio kidogo. Unaona? Ikaenda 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 ikaenda. Sasa ile issue wakati kutembea tembea, si unajua? Kama tulivyoongea hapo ndani hapo.
Mimi umeongea na mimi?
Tuliongea, si tuliongea na Dully Abduli.
Ah, uliongea na mimi wewe. Ah, uliongea na Dully eh? Ah. Ndio waambie Tanzania sasa mliongea nini sasa?
Si tuliongea hapo kwamba Dully alisema kabisa kwamba mimi aliniweka pembeni, aliniweka pendi. Sijajua pia shida ilikuwa ni nini.
Labda ni mtu mwenyewe kujipambania na kufocus na mtu ambacho mimi si kazi yangu mziki. Kwa hiyo inabidi ni focus na mziki, nisifocus na kitu chochote. Mimi naangalia nifanye nini ili mradi kwa sasa hivi kama mimi nikikaa naangalia mwenzangu kafanya kitu gani ili mradi mimi niongeze ubora. Yaani mimi ni mtu mmoja ambaye nachanganyikiwa nikiona mwenzangu, kwa mfano mziki sasa hivi imehamia TikTok, mwenzangu challenge inaenda, mimi lazima niumize kichwa, ananijua Dully, lazima nimsumbue. Kama ana la bodaboda namfuata asubuhi, namleta studio tunafanya kazi.
Malavkani yeye anaamini kwamba yeye kufanikiwa ni kupitia mtu.
Okay.
Yaani bado anaamini hicho kitu, afu hicho kitu ni hapana, huwezi kufanikiwa kupitia mtu. Unafanikiwa wewe mwenyewe. Kwa nini? Kwa jitihada zako, kwa kupambana kwako, kama alivyosema Doni hapo. Mimi mara ya kwanza nilivyokuja mjini nikajua Dully mimi ndo atanipeleka wapi?
Mjini.
Mjini. Ndio maana nikamfuata Dully nikamwomba mimi awe anipambanie kama anavyompambania Doni. Kumbe Doni alikuwa ameshapambana mwenyewe mpaka amefanyaje?
Amefikia pale.
Amefikia pale. Ila bro hakunichana, ila kwa maneno tu ambayo alikuwa ananipa. Alikuwa ananiambia mdogo wangu usichoke, mimi mwenyewe nilipambana na bado napambana hivyo hivyo kama unavyopambana wewe. Kwa hiyo kikubwa usifanyeje? Usichoke, pambana, kaza. Umeelewa? Wewe nisumbue, kama unataka kufanya kazi na mimi nisumbue, kama unataka kufanya kazi na mtu yoyote msumbue. Anakutumia message ajibu, mpigie.
Kama ambavyo ulikuwa unanisumbua mimi yani. Ah bwana, hakuna simu ambazo mpaka unajua hujampangia ratiba.
Kama alivyokuwa anakusumbua wewe. Umeona?
Umeona? Yaani akikupigia hivyo sema ah ndo kwanza ndo unakumbuka sema ah huyu Badizo huyu mdogo wangu kutoka Tunduru, huyu Tunduru, huyu
Basi unakuta basi hata kuna watu wanaamini, kuna watu jua wanaenda sana kwa nani huyu nani Doto Magari, wanamfuata Doto Magari, wanaamini ukienda kwa Doto Magari ndio wanafanyaje?
Watatoboa.
Wanatoboa. Na ndio baba amevishika huyu bwana. Ndio maana naambia kwa nini ulimpa pendi? Kukupa pendi producer sio issue ya kukufanya wewe ufeli, umeona? Dully alivyokaniambia vile, nikawa nimepunguza kidogo kwanza kuja kwa Dully, nikawa najipambania kwanza mwenyewe. Umeelewa?
Ujipate.
Nikaamini kwa mimi nikitaka kwenda kurekodi kwa Dully nitaenda, ila Nilikuwa nataka Dully aniposti, nifanye challenge kwake aniposti, lakini hajawahi kuniposti. Alikuwa anaona bado huna uwezo wa mimi nikuweke kwenye nini, kwenye page yangu. Kwenye page yangu wanakaa watu ambao tayari wamefanyaje? Wanaimba vizuri. Umeelewa? Mimi sikuchoka na nikamsikiliza bro, ile kitu iliniumiza, lakini nilijua nimekuja kuona mafanikio yake sasa hivi kutokana na mimi sasa hivi kidogo nina mashabiki zangu, contact zangu zinatembea angalau watu wanafanya challenge kama ile vile sometimes naonekana mnyonge kidogo, wamefanya watu challenge wamefika hadi yani wamefika hadi 2000K.
Waliotumia sound.
Kwa hiyo ile kitu ndio nimekuja kukaa, kumbe bro yule hakunikataa wala hakunifanyaje, alikuwa anataka mimi nije kuwa mtu fulani baadaye.
Kwa ufupi huo
Mimi naweza nikaongezea kitu hapo.
nadhani subiri kwanza. Subiri. Umeelewa hujaelewa?
Dully hajajibu yule anataka kumshindia.
Nimeelewa.
Nataka niongezee kitu.
Unataka kushinda? Umeelewa hujaelewa?
Nimeelewa.
Umeona wapi una tatizo?
Sasa
Subiri, tuambie tatizo lako ni nini sasa? Kama kweli una tatizo.
tatizo langu mimi najiona mimi mbona mimi sina tatizo.
Wewe huna tatizo. Sawa. Okay, ongea, sema unachotaka kukisema.
Sasa nawaambieni vipi yani kuanzia sasa hivi yani na kunavyoendelea. Malavukani si mmemwona katika simu za umbea jinsi alivyokuwa mule. Ndio yani yule ndo Malavukani, ndo yani wa siku zote, ndio siku zote atakuwa ipo vile.
Kwa yule ndo Malavukani.
Tutarajie makubwa zaidi ya pale.
Mtatarajia makubwa zaidi ya hapo.
Kwa sasa hivi anawezaje kuwa maintain wale watu ambao walikuwa wanaona kabisa wamemkimbia Don Breezy? Unajua ile da huyu sasa hivi hana kitu Don Breezy bwana. Ana vibao, unajua zile wanamkimbia na hata ile bwana kaka nataka nifike studio 1 2 3, lakini mtu hapo atakucheke. Unajua zile. Sasa wale watu sasa hivi anawezaje kuwa maintain? Kwa sababu naamini wanamcheki.
Yaani kama Doni jina langu nilishaona kabisa lishafifia.
Lishafifia.
Hadi mziki yenyewe nikaukatia tamaa. Maana kama alivyosema ndugu yangu Badizo, kuna kipindi unakuwa unategemea watu, unaamini watakufikisha sehemu fulani. Afu wale watu sasa wanajua kwamba wewe unawategemea, kwa hiyo wanakuletea dharau. Najua hapa mimi nikifanya hivi yule mtoto hawezi kwenda. Mimi nilikuwa kuna sometime nikafanya kazi kibao. Kati mimi nilishasema sifanye kazi wewe nategemea muziki. Ila ndugu yangu Dully nikakutana naye akaniamini kwamba alishawahi kuniona nafanya muziki mzuri. Kwa nini kipaji kinapotea? Wacha nikisupport. Na kwa hivyo nisupport na mimi nikasapotika. Unajua? Kweli watu wapo kibao. Nilikuwa nikienda studio lazima mtu aniulize kiasi gani, umejiandaa vipi? Yaani hicho kama huna haulizwi sana, nenda kajitafute, urudi uje kurekodi.
Na huyo mtu anakujua.
Unajua na hata ananijua.
Nakumbuka mara ya mwisho tunakaa kibarazani kwa bi mkubwa pale, tunapiga story kwenye kijiwe namba kama hivi.
Na huyo mtu ushafanya naye kazi.
Uliwahi kuniambia kabla ya Macho ulikuwa unafanya kazi na Travera.
Yeah.
Nyuma kabisa huko. Akafanyaga na ile status.
Status.
Alivyorudi kuja kukuta unafanya na Macho.
Kabla ya Macho, kabla Travela, tulianza Travela, kaenda Pacheco Midundo kabla yani ile Pacheco watu hawajamjua kwamba huyu ni Pacheco.
Pacheco.
Yaani anahamia huku. Mimi ndo msanii wa kwanza kwenda studio kwake kufanya kazi yeye.
Kwenda studio kwake.
Yaani hajawahi kuingia hata msanii mmoja, mimi ndo msanii wa kwanza.
Kwa baada ya ndo akaja kina Elisha, kina nani hao.
Wakaja kina Elisha, akaja yaani Elisha alikuwa anapita njia tu pale. Lakini baadaye akaja kwa msanii wake.
Sawa. Travela yeye alikuja kukuta upo na Macho. Hakutengeneza hisia zozote za kwamba Doni amekuwa sasa hivi au kama anafanya kazi na Macho mimi simfanyii muziki.
Hamna, so unajua ya maisha, kwa hiyo kila mtu anapambana anavyoweza.
Yeah.
Kwa hiyo kama Travela nilikuwaga, yani Travela hata mziki yenyewe yani tuseme kugongesha ni mtu ile ukitia sample hii umechanganya umeweka global hii, mimi nipo na Travela. Kwa hiyo tumetoka chini lakini hatujawahi kwenda kwenye show. Yaani watu waelewe hivyo.
Mlikuwa wewe na Travela ni studio tu.
Tulikuwa tu tunapiga tizi mtaani kwake, getoni kwake. Bwana nachukuana wauni wauni tumeenda. Kitambo hicho mimi siimbi laza, naimba bakola.
Ai.
Unaelewa?
Kazi tu.
Siimbi laza, naimba bakola.
Hatari tupo.
Najulikana kwa jina la Don Killer.
Doni Killer.
Sio Don Breezy.
Bwana.
Hiyo nilikuwa sijui hiyo siku hiyo ndo naijua hapa.
Nipo.
Kwa nini nichape?
Hii wenyewe ai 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 ai, hii mchape hii.
Kwa hiyo nimetoka pale nikaenda kwa Pacheco.
Kila tena.
Sio mchezo.
Ya, na Pacheco ilitukutanisha, kuna kazi mimi niliifanya Kiwalani kwa mtu anaitwa Toz Genius.
Toz Genius.
Hiyo kazi ilivyofanywa, unajua kwenye muziki kuna autotune sijui anaita ili mimi ilikuwa vibaya, lakini mwenyewe nilikuwa naona poa tu nyimbo na naenda kuachia kwa kitambo hicho.
Poa tu.
Kafika kwa Pacheco nikaambiwa kumbe kuna studio bwana. Kuingia ndo najuana na yule Pacheco.
Nafanya kazi, mdundo tumeuelewa, ndo hapo tulipoanza fanya kazi ya pili. Wakati huo watu wanajifanya changisha mchango wa bichi, kumbe msanii ni karekodi. Kwa hiyo sasa hivi ni simu zimekuwa nyingi, kuna watu walinidharau, wengine waliniambia hautofika. Kwa hiyo sasa hivi nasumbuliwa studio kibao kubwa karekodi. Wengine wanamuona Doni, Doni sasa hivi atakuwa hivi, atakuwa hivi. Wengine mpaka wanasema mimi nalinga.
Au vipi?
Kila mtu anapambana kwa uwezo wake. Mimi nimepambana hadi nilipofika. Kwa hiyo najiamini, kwa hiyo mtu hata akiongea, mimi nitakuwa naangalia mambo yangu na focus mambo yangu.
Taarifa ni kwamba wewe ni mbongo sasa hivi. Hizi zipo au hazipo? Za kweli sio za kweli?
Wa bongo.
Hatujasikia.
Umeisikia?
Twende.
Wa bongo. Kama hivyo yani.
Kwa hiyo unaona kama mbongo siku hizi. Kilichokupeleka wabongo kule ni kitu gani hasa?
Kilichonipeleka wabongo?
Yeah.
Mimi alinipigia tu simu mwanangu Mbwido yule. Kanambia mwanangu njoo kwanza huku, njoo tuforce kwanza tuhangaike huku, maana Mbagala huko shangaika sana. Njoo huku huku juu huku tujue tunafanya vipi. Mungu kidogo kidogo anajalia jalia mambo kidogo anakaa sawa.
Mambo anakaa sawa. Kwa sasa hivi na wewe ni mbongo official.
Yeah.
Simu za umbea muda wote linabwagika ile bwa bwasha. Au vipi? Sawa, vitu gani ambavyo vinakuonesha kwamba wewe ukiwepo wa bongo vitakufanya kuwa malavukani yule ambaye hata kibodi pia anamtamani?
Sasa hivi ndo naanza kuonekana. Na bado vitakuja tu vitu kama nilivyokuambia mwanzo yani. Vitakuja vitu vingi yani zaidi ya mwanzo yani.
Vitu hivyo ambavyo unatarajia kuvifanya wabongo.
Yeah.
Kuveta havikuwahi kufanyika au umeenda kule kwa ajili ya kuboresha zaidi?
Yani mimi hapa Kuveta nipo na kule nipo. Hapa Kuveta nipo kwa ajili ya studio, nipo lebo. Kule nimepata kama uongozi yani management yani.
Hivi unajua kuwa we kwangu ndiyo marikia haya kwenye hii dunia, walete wote wewe ndo nitaye kuchagua. Mama tababa na mama pia, we pekee ndo aliyekusifia. Nini nitachowaambia? Maana ndoa nilishawatangazia. Haya. Si ulisema utakuwa gari langu mipeke, hakuna atakaye kugusa. Mwanaume kwa daladala yule anapanda, alafu mie nashuka.
Mimi nataka uniambie wakati unakuja Dar es Salaam kutoka Tunduru, Kuna mwanamuziki yupi ambaye ulikuwa ukimtazama sana unasema mimi nataka niimbe ili siku nikija kusimama kwenye jukwaa na yeye yupo na mchapa keyo akishuka, yani akipanda yeye ajifikirie?
Yeah. Msanii ambaye rudia tena.
Mbona kama umenielewa afu nataka kunitupa. Au mnamuelewa huyo?
Anataka kuliruka.
Wasanii. Wa Sodo ni Breezy bana.
Anaweza yupo hapa labda
Wasanii ambao mimi nataka ambao nikija nikipanda kwenye stage nije niwachape ni wale ambao wamewahi kunidharau, yani kiasi cha kusema ile wakanikataa ile mazima, si unajua?
Au wasanii uliwahi kukutana nao wakakukataa na au uliongea nao kwenye simu?
Yaani tulionana hadi live.
Ambao
walikujaga kule kwetu kule, maana alivyokuja kwetu ni Balaa MC.
Balaa.
Alikuja na Laida Misondo, unaona? Laida Misondo mimi nimewahi kufanya naye kazi.
Yeah.
Walipokuwa wanakuja Tunduru kwenye show akanicheki Laida, watu tunakuja huko. Wakaja tukawapokea, tukapoa lodge fulani hivi. Akaniambia baadaye nitakustua tukaenda kwenye show na wewe uende ukaperform baridi.
Yeah.
Tukachukua namba pale. Watu wa mwisho mimi Balaa akachukua namba zangu na mimi nikachukua namba zake. Akaniambia kama una kitu chochote utanitumia WhatsApp. Nikamtumia na nikamcheki. Akaniambia baridi. Baadaye nakuja kumpigia niuliza tena nani? Umenitumia nini?
Halo halo. Wewe nani?
Mara akanikatia simu. Da, unajua mwanangu mimi katika kitu siwezi yani kuforce afu kwa yani ndio maana nasema kama siamini katika mtu, mimi naamini katika njia zangu mwenyewe. Kwa nikasema yeye alivyonikataa haimaanishi kwamba mimi nitashindwa kufika alipofika yeye. Hata Elisha alisema kama nimeweza mimi kwa nini usiweze wewe? Kila mtu atafika kwa nafasi yake na kwa kujituma kwake. Kwa hiyo kile kitu kiliniumiza na kilinigusa na kimenifanya nizidi kupambana na kuamini tu ipo siku na yeye atakuja kuniona na mimi kwenye level zangu.
Nataka uniambie katika studio yako, kwa sababu tulishaitazama pia Tanzania pia tumeona wakati unatusikilizisha muziki ambao ameuimba Doni featuring Msomali na unakaribia kutoka. Nataka utuambie katika vifaa gani ambavyo wewe huna kwenye studio yako hapa Kuveta Music kwa Moko kule Genius vipo?
Ambavyo vitakuwezesha kutoa muziki mzuri kweli kweli, unasema kwamba huu muziki mimi nikitoa inakuwa hivi, kama ambavyo nikikutana na baadhi ya maproducer wakubwa wa muziki wa Bongo Flava kama Chiza and the Brain na kina nani, wanamzungumzia sana producer Bobo. Lakini kwenye masikio ya watu hayupo, lakini ni miongoni mwa producer ambao wanafanya vizuri hata ukienda South Africa huko, kwa mujibu wa wasanii ambao wanaenda huko na wengine ambao wanatoka huko wanakuja huko. Nakwambia producer Bobo ni miongoni mwa wasanii wakali sana ambao hatuwatazamii kuwepo Tanzania. Tunajua labda ni maproducer kutoka Afrika ama duniani kabisa huko uhaibuni. Wewe vitu gani ambavyo kwako hakuna ambavyo unatamani vikiwepo vitasaidia muziki wako?
Okay. Yaani sound niliyokuwa nayo mimi hapa na aliyokuwa nayo Brother Moko, niseme kwamba kuna namna amenizidi quality, lakini sio hivyo. Sababu hiyo sound nayo sio mchezo hiyo. Wewe nikikwambia tu utembee, hiyo sound iliyokuwa nayo humo ndani, utembee tu hapa, utembee hapa. Mwenyewe unajua Hapa tu Huku kote.
Wapi hapa, wapi hapa? Hapa Mbagala au?
Utembee sound uipate.
Tunathibitisha jamani? Tunathibitisha?
Hamna popote.
Hamna.
Sile pale kuna KR ile namba 10 10. Tafuta huko nani ana KR kama hiyo.
Jamani wa Tanzania, wale ambao mlikuwa mkimtamani kumuona Dully Kibodi, nimewaletea kwenye kijiwe namba ndio huyu hapa. Mimi nataka unipe wewe listi ya producer wa muziki wa Singeli watano wakali ambao sasa hivi wapo mainstream wanasikilizwa, ukimuondoa Dully Kibodi.
Mimi siwaoni. Yaani hata nikimuuliza ndugu yangu hapo, mdogo wangu Doni, sidhani kama atapata listi maproducer wetu watano wa Singeli unaosikia sasa hivi.
Nitajua unaweza wewe kuwataja.
Maproducer ambao nawasikia na nawafuatilia wanachokifanya, kwa sababu ukitaka kufanya kitu kizuri lazima uwasikilize na wenzio pia. Kuna Good Master namsikiliza, kuna Diblo One Touch namsikiliza.
Mbili twende.
Kuna Mozee
Mozee tatu.
DJ wanagongesha na
kuna Adasco.
Adasco nne. Wapo wanne tu.
Nimemaliza.
DJ kama ambavyo nilikutana na Jot 7 number, siku hizi anatuambia tusimuite Joti kwa sababu anapoelekea anaweza akafungwa. Aliniambia kwamba yeye ni DJ ambaye hapigi sample, yeye ni DJ ambaye anapiga mziki sio kupiga sample. Mimi nikamuuliza ma DJ ambao wanaopiga sample sample ni wakina nani? Umeelewa? Na yeye anapiga mziki wa aina gani? Na akaniambia huko Mbagala Mbagala kote huko. Yaani wote wanapiga sample, ila mimi napiga mziki ambao yani
kuna ma DJ wanagongesha na kuna ma DJ wanapiga sample. Sijui unanielewa. DJ anagongesha utamjua, DJ anayepiga mali mali, yani anayepiga piga sample sample mpya zile utamjua. Sijui unanielewa. Kwa hiyo DJ anayegongesha mimi ndo ninayemuona hatari.
Mimi kwa cha kwanza kabisa, cha kwanza nataka kumjibu alivyosema Mbagala nzima, au sio? Hakuna mtu ambaye anapiga mziki kumzidi yeye, anapiga piga visample tu. Mbagala si napiga piga visample, kwani mziki ni nini yani? Hivyo vitu anavyofanya yeye kwenye stage akipanda, si lazima aanze kupiga sample ndo na play mziki unasikika. Au yeye anaenda pale anafungua FL au anafanya vipi ndio hatujue. Ni kwanza iko kitu cha kwanza ambacho mimi nataka nijue anafanya vipi, atumii visual. Kuna application nyingine ambayo anatumia zaidi ya Visual DJ. Maana Visual DJ lazima play sample ndio upige mziki, au sio? Na yeye kusema yeye apige mziki. Ya kama yeye anapiga mziki na mimi napiga nini? Kwa sababu mimi ndo mziki wangu mimi nikipiga, au sio? Mziki ambao hisia, au sio? Ndio maana huwezi kunikuta mimi kwenye stage nacheza cheza na luka luka hivyo. Kwa sababu napiga mziki ambao hisia, naweza nikakaa nikatulia, natengeneza feelings zangu na mabiti ambazo za feeling. Yes, sasa sijaelewa yeye mziki anaomaanisha yeye Mbagala si napiga visample sample.
Au vipi?
Sijajua visample hivyo visample gani ambavyo anavisemea yeye.
Sawa. 7 number mimi nadhani utakuwa tunajaribu kuelewana na hiki kijiwe nitabidi nikikutanishe ni kijiwe cha maproducer na ma DJ.
Tikisa umeniacha wewe ndo nishindwe kula. Tikisa nimeachana nawe eti ndo nishindwe kulala. Uongo, kuna maisha badala mapenzi.
Twende mziki, twende mziki, twende mziki.
Kuna maisha badala kupendwa na kuachana. Wapo walioanzisha mapenzi na wamekufa wameacha.
Mi ndo yule ulonitupa gama, yeye akaniokota jamaa.
Kanivusha bahari bila ya boti, wasulisukumiza nilipokupiga magoti. Yua sasa na jari simchoki, alafu mpole fulani viso mkorofi. Manyanyaso yako yalinichosha, kila siku kwako tunajishusha. Kumbe kukwacha uende ilikuwa nuru, ile umeondoka tu amekuja huyu. Sa utasema nini nikuelewe? Jui tayari mimi ni wa mwenginewe, nitakupendea nini mbwa wewe, wakati moyo wangu kashaushikia yeye.
Ayo mawazo futa futa ya kuwa na mimi, mindombwa yule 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 uliyesemaga wa nini, sasa mbona unanifata? Hakuna kipya utachokuta. Mindombwa yule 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 uliyesemaga wa nini.
Doni Dully Kibodi Kibodi. Mwenzenu napenda mapenzi mikuliko chochote, nikimpata wa kupendana naye wala sisi kirorote. Nimempa moyo wangu naye kanipa moyo wake, amenikubali na madhaifu yangu naye na madhaifu yake. Kwanza ikitokea siku moja moyo wake umeferi, basi nampa kwangu, tushasaini kwenye kitabu cha mapenzi, milele wa kwangu. Sijui alichelewa wapi, alichelewa wapi, alichelewa wapi kumjua alipo yeye, ndo nipo mimi, nilipo mimi ndo alipo yeye. Nipo naye, natamba naye, navimba naye, mpaka sasa na enjoy naye. Nipo naye, natamba naye, navimba naye, mpaka sasa na enjoy naye. Malaika wangu wa heri, sababu zangu mimi upe, siku moja moja tutoke, pepo wa bahari tupepe, mbala mwezi njia yetu itumurikie. Wanataka kuharibu penzi letu washindwe, kumetoka ubavuni mwangu, ni lazima nikutunze baby, wewe ndo utamu wangu, wewe ndo habibi wangu. Hawajui umenikataza vingi mpenzi wangu. Alipo yeye ndo nipo mimi, nilipo mimi ndo alipo yeye. Nipo naye, natamba naye, navimba naye, mpaka sasa na enjoy naye. Nipo naye, natamba naye, navimba naye, mpaka sasa na enjoy naye baby. Zesta Doni B.
Seven Touch.
Allah.
Dully Kibodi.
Aha. Wa. Dully Kibodi unalanda. Jamani, kuna vitu nkivikumbuka mwenzenu nacheka. Nasema kuna vitu nkivikumbuka miwaga nacheka. Wanangu, mmemuona demu wa ubanda chupi kalibani ya pini.
Demu wa urojo ananivuta karantini. Sianareta shebele shebele, kisa na wezere, tamfanya kama kuku, nitamtega kwa mchele. Sianareta shebele shebele, kisa na wezere, tamfanya kama kuku, nitamtega kwa mchele. Wana siangali sura chula, yoyote nakula. Nasema siangali sura chura, yoyote nakula. Leo nakutoa mtungo, mimi nataka mtungo, lazima mtungo, na wanangu mtungo, twende we mtungo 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 mtungo. Leo nakutoa mtungo, mimi nataka mtungo, lazima mtungo, na wanangu mtungo, twende we mtungo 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 mtungo.
Oh jamani jamaa, tamjengoni, tashirini jamaa, wepunguza tamaa, taponza chene, tamunane tamaa, sanareta shebele shebele, kulewa kama sere, ndakutega kama kuku na ntamwarika na sere.
Leo nakutoa mtungo, ninataka mtungo, lazima mtungo, na wanangu mtungo,
leo leo twende we mtungo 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 mtungo.
Leo nakutoa mtungo, ninataka mtungo, lazima mtungo,
leo leo na wanangu mtungo, mtungo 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 mtungo.
Aha. Ah. Ah. Malapukani unalanda.
Hey! Ah, Mr. Designer pa. Wewe mimi niko matokiwa kupeta record. Wanawasalimia wanangu wa vinanda Classic. We producer Dully Kibodi. Piga kiuno.
Aha. Awecha vida zebigi designer asikupingi seveni tachi awe meneja Chaspizo we yamini kwamba nipo na mwanangu Anakonda wanangu ashiri chama ya kuzarisi chama awe mwanangu Toro awe mwanangu Hobara sikia we mani bizoe Kinula ochi Famonsta.
Sasa ni time ya ushubwada, nataka tujue huku lugha zao ni zipi Kuveta, ili kesho na kesho kutwa nikija hapa niwe naelewana nao vizuri tu.
Aisee bwana, huku kwetu Kuveta kama mimi kwangu hapo studio kwenye kazi zangu kuna neno ukilisikia hilo basi ujue ndio ushubwada.
Ehe, twende hapo.
Kimfano kama wasanii wakipata changamoto, yani unakuta kuna msanii labda kamcheki Doni, wewe bwana da, nataka kufanya nyimbo mimi na wewe collab. Doni bwana, mimi nafanya bwana kwa 300,000. Msanii anaruka, wewe bwana hapa mimi na 2.5. Kweli kaingia na kweli kaitia, kafika studio hapa uje kuimba naye, afu sasa Doni anakuja kumsikia yeye anavoimba. Anashika kichwa anasema da, leo mimi naimba naye vipi, una hela yake nishaichukua hapa. Kwa unakuta same time tu mtu anatoka anasema Doni kula chuma iko. Iko chuma iko, basi ujue hiyo ni ushubwada. Yani hapo tushapigana wenyewe kwenye kauli zetu hapo, tushaanza kukenua meno hapo, tunaanza kucheka, tunajua yani leo hapo leo kazi anayo.
Kwamba muziki hautoki hapo.
Yani ukisikia kula chuma iko kazi anayo.
Kazi anayo.
Yani hapo anakuwa na kazi kweli kweli, kwa sababu mtu hata kwenye biti akai ninavyokuambia.
Au vipi?
Inakuwa sio mchezo.
Sawa, kabla hatujaimba, mimi napendaga tuimbe ndo tufunge. Waambie Tanzania wanapatikana wapi, Malavu utawaambia, Badizo pia, Twende Macho, lakini pia Doni Breezy.
I say wengi wao wengi sana wananisikia lakini hawajui ofisini. Ofisi ipo wapi? Ofisi ipo maeneo ya Mbagala Zakhem. Mbagala Zakhem ukishuka kuna sehemu moja inaitwa Daraivu. Wengi wao wanaijua hiyo klabu, ni muda mrefu sana. Ukishafika pale Daraivu unachukua tu pikipiki, unashuka sehemu moja inaitwa Kona Bar. Ukiulizia tu bwana nataka nifike kwa Dully Kibodi, unaonyeshwa kama ulivyofika Slizi, bwana mimi nataka kufika kwa Dully Kibodi, unafikishwa mpaka hapa, unafika hapa. Kwenye masuala ya mitandao ya kijamii napatikana TikTok kwa jina la Dully Kibodi Plain, Facebook Dully Kibodi Plain, hata Instagram pia ni Dully Kibodi Plain.
Plain. Sawa. Mgee ndugu yetu huyo. Waambie Tanzania unapopatikana mitandao ya kijamii wapi, ama aje hapa pa Kuveta na kukuta.
Ya, mi TikTok napatikana Malafkani Pleni, YouTube Malafkani Pleni, Insta Malafkani Pleni, mpaka Facebook Malafkani Pleni. Kote yani unanipata kwa Malafkani.
Malafkani.
Yeah.
Sawa. Badizo hapo, Tunduru Finest. Wewe waambie kwanza Tanzania unaitwa nani? Tutaimba tu. Mimi ndio utaratibu wangu upo hivyo.
Bwana, mimi naitwa Badizo MC, napatikana kwenye digital platform zote, TikTok, Facebook, Instagram, Shazam, Spotify, YouTube kote. Unanipata kwa jina la Badizo MC.
Au vipi?
Yeah.
Malavu huko hayupo huko. Huko Shazam waliposema huko. Twende.
Mitandao ya kijamii TikTok unapatikana official Doni Breezy, YouTube Doni Breezy DML, Insta Doni Breezy DML. Yaani kote. Facebook unapatikana kwa jina Doni Breezy tu. Wenyewe wanaita Plain.
Au vipi? Na wenyewe wanaita plain eh?
Imeisha.
Sawa, ndio zile za supu plain, supu haina nini hiyo? Haina nyama hiyo, mchuzi tu. Au vipi? Haya, mgee huyo.
Kwa mitandao ya kijamii.
Nyanyua kidogo kipaza hicho.
Kwa mitandao ya kijamii TikTok naenda kama Twende Macho, Instagram naenda kama official DJ Macho, na Facebook pia napatikana kwa Twende Macho.
Au vipi eh?
Yeah.
Sawa, kama ambavyo wanamuziki wamekwambia hiki ndio kijiwe namba namba 1 Tanzania. Hakuna namba nyingine. Hizo namba zote zinazofuata ni badala ya moja ya kijiwe namba, kwa sababu kijiwe namba haina namba. Usimenielewa bana. Leo Doni Breezy ametuambia sisi ndo namba 1. Kwa hiyo una nafasi ya kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii huko ambapo wewe unaweza kutufuata kama wewe ambaye unatumia simu janja kama sisi watu wa Ujanjani HQ pale Mikocheni. Mitandao yote ya kijamii iwe Instagram, TikTok, X zamani Twitter, umeelewa bana, lakini 3D pamoja na YouTube tunaenda kama 2 Digital. Mimi naenda kama Sleazy Maker underscore hapo Instagram na mitandao yote ya kijamii. Ukinifuata hivyo tu inakuwa pole kinoma noma. Sasa wewe ambaye ulikuwa una enjoy, mwambie mwanao ambaye alituchelewa leo asikose Jumanne saa 6 kamili za mchana mpaka 7 kamili za mchana, lakini pia Jumatano saa 5 kamili za usiku mpaka 6 kamili. Bila kusahau Ijumaa ule muda wa swala, si ndio tunawaruhusu baada ya saa 5 mpaka saa 6 kamili za mchana ndio tunawaruhusu muende mkaswali mkapate toba ya kumjua Mwenyezi Mungu, sio bana? Sasa mimi tu kama nimeenjoy na ndugu zangu hapa, wewe je, Utakuwa na sababu gani ya kuto kuenjoy? Kwa sababu nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi maneno ulikuwa nao kupitia nambari ya simu ambayo ilikuwa ikipita kwenye runinga yako hapo chini. Mimi nikwambie tu tena mpaka wiki ijayo, kwa sababu Uswahilini ndivyo ambavyo tunaenjoy muziki wetu. Hii ni Kijiwe Namba TBC2. Mimi naitwa Tandu Jukuu la Kinjikitile Mpwa la Mazengo, siku hizi wananiita Chotara la Kigogo na Kimatumbi. Ukipenda niite Tandu na kwa pole kinoma noma. Bye bye.